I thank you Abagusii bensi pi gose mwensi pi ase mwabeta ebe Nkenya ore gose mache ng'umbu. Your support has been immense and it means a lot. Ase go support upcoming actors na veteran actors throughout all the YouTube channels kobakera mbuya mono, and especially chinsa chiria okoira chiao gosoa YouTube saa 9 chia marogoba kwa watch ebipindi biaito na koirora ko watch na goshare na bari ba subscribe. Onye tora subscribe, kindly soa nsabu gento eki kebarire gekune ng'a onyore ng'a gwa subscribe. Now I bring you good news. A company ekorokwa Amtech Kenya ekorosia chiTV maridadi buna eyo oroche magega iga iga ne chiufa chiria chikobuga kobua ebisiriri ngokorenterere chizawadi every Sunday. We are going to have chi live shows ase okonyora products from Amtech Kenya which you can win buna chiufa gose chi TV. So your favorite actors bonsi ba Okiondo Show will be hosting every Sunday chinsa 2 chia marogoba mpaka chinsa 4, yani saa 2 usiku mpaka saa 4. Watakuwa wanawaletea mijadala tofauti tofauti, yani chitopic yao ao gokwanera obogima na Gusii at large na omosiki na ebinto ebinge bigokwanera omogusii. Namba ibere, kero omotienyi ngochitore gokorentera emovie, yani we are going to shoot a movie every month tobarentere live erinde you watch episodes and then once a month you get to watch at least one movie. We are going to do diverse topics, tukwanere family, tukwanere love, tukwanere politics, tukwanere all topics chigo affect omogusii bakoboremi through movies. Mbuya mono gaki abanto baminto, and thank you, and I thank so much Almond Estate Company and Amtech Kenya. Keep watching, we will never disappoint you.
Ehe, kwa nini unatembea tembea mtaa ukizunguka na jina yangu? Ha?
Nazunguka na jina yako aje? Kwani nani amekwambia nazunguka na jina yako?
Jana ulinipigia simu na simu ya nani? Ulimwambia nini mpaka kupatia simu nipigie?
Debbie, si nilikuwa nakupigia tu simu na simu ya beshte yako. Kwani kuna problem hapo?
Unanitafutia nini? Nini yako niko nayo?
Debbie, mimi nilikuwa nakutafuta unisaidie na simu yangu.
Simu, ebu anza vizuri. Simu ya nani? Sema, simu ya nani?
Acha hizo we.
Suseme, nani alinunua hiyo simu?
Hiyo si issue.
Sasa usiseme simu ya, niseme hata sema nisaidie na ile simu ulininunulia. Usianze kusema ni simu yako.
Sawa basi, nisaidie na ile simu ulininunulia.
Sikupei.
Debbie, kuwa serious. Si unisaidie tu simu. Kuna contacts zenye ziko hapo ndani lazima ni kuna ma phone call lazima ni make.
Lazima utumie, si uende urenew hiyo line yako utapata hizo contacts zako huko.
Sasa mbona nirenew na ni wewe ndio uko nayo na naweza iaccess?
Sikupatii simu, that's the point. Unafaa uanze kujua tangia saizi, sikurudishie simu. Hiyo simu hata nilisaidia mfanyikazi wetu huko ndiye anatumia. Mimi sina simu.
Debbie, simu yangu ukapatia mfanyikazi.
Si yako, point of correction, si yako. Simu ni yangu. Hmm?
Debbie, acha madharau. Sasa unapeanaje simu yangu?
Cheki, mi sina deni yako, sijui unanitafutia nini, sijui nini yako nilibaki nayo.
Na line yangu basi iko wapi?
Line unaweza renew.
Contacts ndio muhimu, hata si line. Kama ningekuwa nataka kurenew si ninge renew.
Aya sawa, nitaenda kutafuta, nitaenda kutafuta, nitaenda kuangalilia huko mahali iko, nitakuangalilia line yako.
Wewe tufanye hivi, acha tuende na wewe kwenu, uangalie hiyo line unipee.
Uende na mimi wapi? Uende na mimi wapi?
Debbie, si hii line ndio nataka.
Uende na mimi wapi? Au uendi na mimi mahali?
Debbie. Sasa ndafanyaje? Mi yenyewe nimechoka bana.
Sijui kile utafanya. Nimesema as a courtesy nitakutafutia hiyo line. Lakini si ati sasa uanze kuniambia oh tuende, uanze kuniambia oh tuende tuende. Siendi mahali na wewe.
Basi tuende nikungoje hapo nje kwenyu uniletee line.
Siendi mahali na wewe.
Debbie, kuna phone call lazima ni make.
Kwanza, hey. Ha?
Ni nini?
Niliingia kwa hiyo simu, yani pale Facebook ni hi babe, hi sweetie, hi honey. Yani wewe huoni skirt? Hauoni kitu kitu tu imevaa skirt.
Wewe acha hizo.
Hadi wengine wasichana wengine ukiangalia unashangaa wa hadi huyu. Uko na type kweli wewe hata? Yaani mtu yoyote hi babe, hi honey, you pretty, nyofanyofo, nyofo. Hauna hata class, ujipendi, ujiheshimu, uringe kidogo ukuwe na useme you know at least I got class.
Ah, hiyo story unaongea Debbie, achana na hiyo story. Hiyo story mimi sitaki kuiongelea. Wewe unachukua simu yangu mpaka password yangu pia unaijua.
Ni uongo, si ni ukweli? Tabia zako. Sasa wewe uko na akili gani ya kuweka password ngumu?
Acha madharau.
Si ni ukweli? Yaani mimi Shem, hata ni Mungu tu. Mimi sitaki hata kuonekana.
Kana na wewe, I'm done, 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 done. We hata mtu hawezi kusaidia.
Basi si unisaidie simu.
Tupesa tu kidogo tu, tupesa tu kidogo, pocket change. Ushabadilisha maisha. Ushaona unaweza maintain wanawake wawili.
Ona, ona Debbie.
Ushakaranga nywele.
Achana na nywele.
Mwanaume usave, mwanaume ukuwa na akili. Haimaanishi hata kama unafandiwa na oh, kama ulikuwa umesave, si uende ununue simu.
Si nilikuwa nimesave. Debbie, line ndio nataka, si simu. Ni nini uelewi hapo?
And kurenew line ni 100.
Mi niko na shida nyingi sana kwanza kusikia hizi mashida zako.
Cheki.
Ah.
Wewe ndio umenitafuta first of all.
Si nimekutafuta ndio unisaidie na simu Debbie, ni nini mbaya?
Wewe ndio umenitafuta. Sikupei simu, ushasema hutaki simu.
Si basi unipe line.
Cheki, mimi hata sijui kwa nini unanipigia kelele kwa masikio, nasikia tu te. Sitaki hata kusikia sauti yako mbaya, unasikia?
Sawa, sawa Debbie. Basi kama nimefanya kitu yoyote wrong, mi naomba msamaha. Na apologize. Hadi mi sitaki hata turudi kudate ama kitu yoyote kaa hiyo. Mi kenye tu naomba ni unige hiyo simu yangu kama iko na line. Hiyo tu ndo kenye mi nataka.
Nikuulize, hii apology yako inaweza nisafisha ile aibu umeniweka hapa? Hmm? Sorry. Sorry. You made a choice. You made a choice. Hakuna mtu alikuwekea gani hivi akwambia wewe sijui fanya 1 2 3 4 5 6. Unajua vile watu wananisema huku nje? Ha?
Achana na stori za watu Debbie.
Unajua vile watu wananisema wewe?
Sasa Debbie unataka aje? Unataka mi nifanye aje?
Ati oh sorry. The audacity, it's the audacity for me.
Kwa hivyo
Sorry.
Debbie unasikia poa tu ukiona nikisuffer.
Kwani wewe ni mtoto wetu?
Ina kuplease tu yani.
Wewe ukuona nikiteseka, nimekuomba msamaha, nikakwambia miaka 6 tumekuwa pamoja.
Si mimi nilikuforgive. Si nilikuforgive Debbie.
Oh, kuniforgive ni kukuwa na demu mwingine, si ndio?
Mi sikukuwa na huo demu, hata si demu yangu.
Nakupatia pesa. Oh, ho, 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 ho. Ati si nini? Hey. Ati si nini? Unasema jua yuko hapa ama?
Acha tuongelee hiyo simu. Ona hadi kunanyesha. Wewe twende tu hapo kwenyu, ndakungojea hapo nje Debbie.
Cheki, hatuendi kwetu. Nikitaka kupatia line nitakupatia. Na kama sitaki hautani force.
Ona Debbie, Debbie, sikia, sikia.
Utadu? Usinishike tafadhali, don't touch me. Usinishike.
Debbie, acha nikwambie, hiyo simu kuna contacts zenye lazima zikue.
Cheki, nimekwambia nikifikiria nitakupatia line.
So ukishaanza kuniambia
Umesikia? Usinipatie pressure bro. Don't.
na usiniite bro. Hiyo kuniita bro by the way inani affect.
Unataka nikuite nini? Unataka wacha ikusuffocate hadi unataka nikuite nini?
Mbona unaniita bro? Acha si afadhali uniite Shem.
Jua ni nani? Sawa Shem. Hata sitaka ukae bro wangu, mtu ako na tabia kama zako.
Unajua hadi hujazoea kuniita Shem hadi na feel weird ukiniita Shem.
Oh my God. Unajua nimeweza kuita oh baby.
Cheki Debbie.
Don't.
Watu wengi sana wanafurahia kutuona kwa hii situation. Kama huyo beshte yako Suzy, yeye anasikia poa, watu wakituona hivi vile tuko partner tunaendelea kuargue na kufight kila saa. Hiyo ndio kitu wanataka. Oh,
Nikuulize Shem, usingeleta umora kwa maisha yetu, asingekuja.
kwani yako kwa maisha yetu?
It doesn't mean hatukuwa na issues before. I know we had an issue. Lakini nani ameniweka in that position? Nani ameniweka? Wewe ndio unatembea huku nje ukiniaibisha. Kila saa sijui unasikia mko na yeye sijui wapi.
Sana kwa ibi. Wewe ndio unasikia.
Nani hapa ajui wewe ni chali yangu? Nani ajui?
Si ndio maana tunafaa kuongelea hiyo story.
Nani ajui? Ndio maana wasee wanaongea kwa sababu mimi niko hapa nje na walk all over, oh my man's is looking good. I'm making sure you look good. Alafu what are you doing to me? Ona hata ni kama mafuta ya nywele iliisha. Ona vile nywele zimesimama zimekuwa hata sijui kala gani.
Ah, wachana na nywele Debbie. Nywele si issue, physical appearance si issue. Kuna watu wanakaa poa na wako na roho mbaya sana.
Wewe uko na roho mzuri, hapa ndani kuna roho mzuri.
I wish ningekuwa wewe nijiulize hiyo swali.
Oh, so after everything Shem, after kila kitu, niambie vile mimi ni mbaya.
Ah, sijasema wewe ni mbaya. Sijasema wewe ni mbaya.
Unajaribu kusema kwa watu wote hii dunia wenye hawafai hata kukaa chini wafikirie mimi ni
Sijasema hivyo. Cheki, ona Debbie, tufanye ona.
hata maneno zinanipotea.
Acha tuache ku cry over spilled milk. Hatuwezi ichukua tena.
So unataka?
Hiyo ni story ilishaisha. Debbie, tunaweza anza fresh.
Na wacha kwanza nikwambie historia ya Suzy nitaichunguza. Nipate ni uongo Shem.
Wewe mbona una trust hivyo msichana?
Juu saizi wewe na trust different things. Sasa ni trust nani katikati ya wewe na Suzy? Nani amenionyesha betrayal mingi kushinda mwingine?
Ah, mimi sija ona, hatuko hapa kurusha argument ati mimi nilifanya vibaya, ulifanya vibaya.
Nani?
Juu watu wakianza kufungua vitabu, hatutawahi maliza hii story. Unajua?
Cheki Shem.
Sasa bado si late.
Mimi nimekuwa na peace of mind. Kwanza ukiniangalia hivi unaona vile unaona na glow. Ha? Nimekuwa nimetulia, nimekuwa nikiavoid drama, sitaki maneno. I'm out and I'm out.
Sawa, pia mimi sitaki.
I don't want anything to do with you. Na nilishakwambia na usinitafute, na nimesema kama niyo line nataka nitafikiria nitafute, hata sijui iko wapi. Nitaenda kuuliza mfanyikazi wetu kama ako na hiyo aliona bado.
Sawa basi. Juu hata kama imefikia hapo ni sawa tu, haina shida. But mimi naweza uliza tu juu ya favor mbili peke yake unaweza nifanyia.
Kama una respect hiyo relationship yetu na mahali tumetoka.
Oh, sasa saizi I'm supposed to respect. I'm supposed to respect.
Ona Debbie, kama mimi ningekuwa mbaya, Debbie, ningekuwa mbaya mimi hata singekusikiza.
Ebu ongea nisikie.
Unaona?
Oh, ulinisikiza na ukaniongezea mwanamke juu. Mimi nilikuongezea mwanaume? Ebu niambie kwanza hizo vitu unataka, usianze kuniongeza hasira saizi.
Debbie, si huo sawa, mi nina request tu favor mbili peke yake kama ni possible.
Unataka nini?
Unigie tu simu na ikiwa na line. Enyewe hiyo ukinigea yenyewe mi ndasema tu ni sawa.
Sikupatii simu. Si umeniambia hapo ulikuwa na save, jinunulie simu. Nimesema nitakutafutia line kama naweza.
Sawa basi, kuna
Na nini tena unataka?
nilikuwa nauliza kama unaweza ongea na huyo anko yako ile story ya ile barua ya job.
Tena tena tena.
Hiyo tu, hata si lazima basi unipe simu. Unaweza ongea tu na anko yako hiyo story tu ya job. Hata hao ilishafungwa, mi hata sitaki hiyo story ya hao. Hata simu nimeachana nayo.
Ukiangalia hizo vitu zote umenifanyia, unadhani una deserve mimi ku have a sit down with my uncle nimwambie atakusaidia?
Debbie, hiyo tu ndo nauliza, hiyo tu favor.
Nijibu hiyo swali moja pekee alafu tujue kama nitakusaidia. Ukikaa tu chini uangalie what you put me through from A to Z. Ha? Unaona kama nafaa tu kupatia time yangu. Do you think you deserve it?
Debbie, si ndo maana nakwambia
Nijibu, it's a yes or no question. Do you think you deserve it? Do you?
mi siwezi jua, labda wewe ndo unijibu hiyo swali.
Sema, is it, nimekwambia ukikaa tu chini uangalie kila kitu umeni put through. Put yourself in my shoe. Do you think you deserve it?
Debbie, kwani kila siku unaniona unafikiria tu vitu mbaya zenye nishaifanya?
Kumbe hata usikiangi ukweli.
Kwani hakuna kitu,
Nimekuuliza tu kitu rahisi hapa na huwezi jibu.
hakuna kitu poa nishaifanya kwa life yako? Debbie, hakuna kitu poa nishaifanya kwa life yako.
Sijakataa kuna kitu poa ushaifanya kwa life yangu, lakini zile shida umenipitishia ndio mingi.
Mbona basi unaangalia tu vitu negative?
Nijue wewe ulinikosea.
Debbie, something good haikujangi easily, inakuanga na struggle.
Oh, so this is something good. Ama what are you trying to say?
Ah, mimi sijasema hivyo.
So what's good?
Mimi sijasema hivyo.
What's coming?
Debbie, hiyo barua tu ukinifanya tu favor hiyo barua, walai mimi nitashukuru. Hiyo tu barua. Hiyo barua tu mimi nikiipata Debbie, kama vile tu uta decide, mimi sina shida nayo. Ukidecide kama story yetu haiwezekani na haitawahi happen, mimi sina shida nayo. Bora tu unifanye tu favor hiyo barua. Enyewe Debbie, kitu yenye nimeona hapa yenyewe si rahisi. Nilikuwa nalala kwa kitanda bana. Sasa hata watu wakipata na mimi huku nje wananifikiriaje?
Eh, umejua vile maisha inaonja. That's what you deserve.
Ah, sijasema hivyo.
That's what you deserve. Huh? That's what you deserve.
So umesemaje?
Nitafikiria. Nikilala vizuri labda nitamuongelesha. You just better pray I woke up on the left, right side of the bed, otherwise baki ukiteseka huko.
Ah, lakini ni favor tu.
Lakini nini tena? Nataka hata kuenda, you wasting my time. Nini tena unataka kusema?
Umesema hiyo line siwezi ipata, but ni sawa.
Nimesema nitafikiria nikutafutie.
But hiyo barua Debbie, hiyo barua tu wenyewe ukiongea naye tu wenyewe nda appreciate. Kama tu na respect mahali tumetoka hiyo journey yetu.
Haya, nimekusikia. Na uache kutembea huku nje ukitafuta tafuta, oh sijui Debbie Debbie sijui nini.
Sasa ndafanyaje?
Umesikia? Uache kunitafuta tafuta sijui oh nini nini.
Hata unafaa kusikia poa mimi kutafuta.
Nyenye, nisisikie usinitafute.
Hiyo barua Debbie.
Wacha kuniita.
Para tu hiyo barua hivi. Hata si lazima, si lazima hata.
Nikuulize. Do you still love me? Hmm? So unaona? You have to think about it. Lazima tu ufikirie, ufikirie, oh unapenda msichana.
Hapana Debbie, hata sijafikiria wewe ndo ja.
Yaani hata usinijibu, ingekuwa mimi ningeulizwa unapenda Shem? Straightforward, yeah, nampenda. I mean, what's there not to? Kwa nini nisiseme nakupenda? Cheki bro, kaa na hiyo kiburi yako. Hata usinitafute tena ati oh.
Ona Debbie, Debbie, si tumemaliza Debbie.
No. Kwenda huko.
Tena bro tena. Eh, mimi nasikianga tu watu wanabrozoniwa. Kumbe hivi ndio inakuanga. Barua tu. Hey, maisha ni ngumu bana.